Ommy Dimpoz anataka kuvunja ukimya wake wa miezi kadhaa kwa kuachia kitu kikubwa kabisa. Ikumbuke kwamba kazi yake ya mwisho yake mwenyewe ilikuwa ni Kata Remix ambayo alioshirikisha Nandy, Khaligraph Jones pamoja na Redsan. Kabla ya hapo alikuwa na single yenyewe Kata ambayo original alimshirikisha Nandy peke yake. Na hizi ni kazi ambazo zimefanya vizuri sana kwa sababu kwa mfano original version ya kwanza ina views milioni 4,100,000 tangu itoke miezi 7 iliyopita, alafu remix ina views zaidi ya milioni 1. Kwa hiyo ni kazi ambayo ilifanya vizuri sana. Kwa hiyo kuanzia hapo amekuwa kimya na sasa anataka kuvunja ukimya huu kwa kuachia album, si tu album ya kawaida bali ni visual album, kwa sababu amesema kwamba anaachia 12 hits 12 videos, hashtag the album. Amekuwa akishare kuhusiana na album hii siku za hivi karibuni. Katika hii hapa video inayomuonesha akiwa studio akiingiza mistari, ameandika hivyo hits 12 videos 12 hashtag the album. Kwa hiyo hapa anachomaanisha ni kwamba anakuja kuachia album ambayo haitakuwa tu na nyimbo za kawaida bali pia itakuwa na video zake. Kwa hiyo ni visual album kama ambavyo alifanya Beyonce katika album yake iitwayo Beyonce hivyo hivyo mwaka 2013. Lakini pia sasa hivi ametoa filamu lakini na visual album ya Black is King. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kuona msanii anatoa album lakini ikiwa katika mfumo wa video vile vile. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana hili Ommy Dimpoz anataka kutuletea. Tusubiri tuone, kwa sababu ametuambia kwamba kuna hits 12, kwamba nyimbo zote ni moto wa kuotea mbali. So tunasubiri kutoka kwa Ommy Dimpoz album hiyo itaitwaje na itakuwa na ladha gani.